Antecedent information kwamba mheshimiwa, tutakwenda na shahidi huyu mpaka kipande fulani, halafu tuta make this and this application. They never did. Na hata sasa hivi wakati wana place hayo maombi ili mahakama ipermit the deference ya hiyo testimony, wameongea in very general terms kwamba wanaomba ushahidi wa huyu deferred mpaka mchunguzi aje afanye mazoezi fulani ya kutoa ushahidi. Mheshimiwa, hiyo sio sababu ya kisheria wala ya kimantiki. Ni nini kilichowazuia kujipanga vizuri? Aje kwanza huyo mchunguzi atende into evidence hiyo flash disk, halafu baadaye shahidi huyu aje atoe ushahidi without interruption. Because this is legally and factually cumbersome what has just happened, and that application swims in a sea of cumbersomeness, and we move you to so find.
Sorry. Okay, endelea.
Mheshimiwa, samahani dakika moja. Kuna authority ya Court of Appeal nilikuwa naitafuta, sasa inafunguka taratibu, ambayo ilifafanua. Sekunde moja, naomba nivumilie mheshimiwa. Mheshimiwa, ni Criminal Appeal namba 159 mwaka 2015, Mashaka Juma Ntalula dhidi ya Jamhuri. Criminal Appeal namba 159 mwaka 2015,
100 na ngapi?
Criminal Appeal namba 159 of 2015, Mashaka Juma Ntalula versus the Republic. Na ujumbe wa jumla katika shauri hilo la mahakama ya rufaa ni kwamba kudefer ushahidi wa shahidi is not a matter of cause, bali one of proper exercise of judicial discretion. Kwa hiyo mheshimiwa, tunapinga maombi hayo. Ni maombi ambayo yako disruptive to the orderly conduct of proceedings. Ni maombi ambayo net effect yake ni kupoteza tu muda. Basically, we have not, yani, we will not have achieved anything today, anything meaningful. Kwa hiyo, kwa sababu kifungu husika kinaruhusu, samahani, kwa sababu 147.4, 147.4, kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 kama marekebisho mwaka 2022 kinaruhusu shahidi kuwa recalled kwa ajili ya examination in chief au further cross examination. Uamuru shahidi huyu amalize ushahidi mpaka pale atakapoishia, ahojiwe maswali na Upande wa mashtaka watumie fursa ya kisheria ya 147(4) kumuita tena for further examination in chief baada ya huyo mtu wanayekusudia aje kutoa kielelezo kuwa amekitoa, kwa sababu bottom line tumemsikia hapa anatafsiri mpaka effect ya maneno, so hakuna kitu cha ziada ambacho kwenye ushahidi wake ukiacha kutambua, yani ukiacha masuala ya utambuzi wa content za hiyo exhibit, essence ya ushahidi wake, yeye ndo aliye discover stroke aliye design crime. Kwa kama wenzetu ndipo alipoishia kwa maana ya ushahidi wake, waamriwe watafute exit point, wafunge ushahidi, tumuhoji kuhusu namna alivyotambua utendaji wa kosa. Halafu huko mbeleni kama bado wanakusudia watamwita tena, sheria inaruhusu aje kudeal na content ya hicho kitu, kama kweli basi kitaingia kama exhibit, kwa sababu hatari ya hii order ukiwapa carte blanche ni kwamba mpaka leo hatufahamu kwamba hicho kielelezo kama kitavuka kizingiti cha objections, na tunaarifu kwamba tunakusudia kuobject. Sasa hatujui mahakama itaamua nini kwenye objection. Hatari ni kwamba ukisema unaruhusu kudefer ushahidi wa huyu, unaweza kujikuta ushahidi wake unakuwa deferred sine die bila kujua ni lini ataitwa tena. Sasa justice, orderly conduct proceedings, common sense, sheria vyote haviruhusu speculative approach ya namna hiyo. It's not the domain of the court to engage itself in speculative undertakings that are not predictable. Kwa tunaomba Mheshimiwa Hakimu waamriwe wamalize ushahidi wa shahidi huyu, tumuhoji maswali, alafu watatumia 147(4) kumuita aje kufanya zoezi lilobakia vis-a-vis hicho kielelezo, kama kweli basi kitavuka hiyo threshold. Yeah. Kwa sababu huyo shahidi akifa kwa mfano kabla ya kuja, I mean there are so many speculative issues ambazo mwisho wake hatuuoni, mheshimiwa. Lakini pia hata wewe unapoandika oda yako kwamba umedefer, lazima mtu anaenda kuangalia faili mbele aone kulikuwa kuna sababu ya msingi na sio tu kwamba ombi lilitolewa likakubaliwa. So we strenuously and insistently object to that prayer. We'll rejoin at a later date, I mean later hour.
Mheshimiwa Mpoki, ni tayari mmeshamaliza? Mshamaliza? Mheshimiwa Katuga Nasoro, wakili wa serikali.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, nitaanza kujibu hayo mapingamizi.